Haya, tumesikia hapo, tumemsikia Waziri Makame Mbarawa, lakini tumemsikia mkurugenzi wa Benki ya Maendeleo ya Afrika na tumemsikia pia na kumtazama mtendaji mkuu wa TANROADS huku mwishoni, na yeye ameeleza namna ambavyo ujenzi unaendelea pale na nini matarajio yao, na mkandarasi pia amesha jikomiti kwamba anaweza kufanya hivyo mpaka ifikapo Disemba 2024, yani mwakani.
Mwakani mradi utakuwa umekamilika.
Ehe, kila kitu kitakuwa sawa.
Basi itakuwa ni jambo zuri na huenda uwanda mpana pia wa watu kutumia usafiri wa ndege utakuwa unaongezeka zaidi. Mbona nafurahi.
Sawa, mimi nazitazama fursa ambazo zitakuwa zinapatikana maeneo yale pale.
Ya,
Ni wakati pia wawekezaji mbalimbali kuziona hizo fursa na kuanza kusogea sogea Dodoma.
ya
Kule kutakuwa kunahitaji mahoteli, kutahitaji hoteli, kutahitaji sehemu za kupumzika nzuri na mambo mengine mengi.
hoteli, nyumba,
Lakini tumeona pia kwenye tunapokuwa tunaenda maeneo tofauti tofauti, kuna mazingira fulani pia yanakuwa yanaruhusu. Kwa hiyo kama itatokea mtu mwekezaji akatengeneza sehemu fulani hivi ya kupumzika pale, tukatengeneza hata mabwawa achana na garden, tukatengeneza hata mabwawa pale, tukaweka na mitumbwi tukazunguka kule.
kama garden hivi.
Kwani Dodoma haiwezekani mabwawa ya kutengeneza?
Inawezekana, inawezekana. Ni ubunifu tu na mtu kuamua, lakini hiyo inahitaji pia uwe na eneo angalau pana kidogo lenye kuweza kufanya.
Na maeneo yale ya kule Msalato kuna maeneo makubwa of course.
Ni maeneo makubwa, lakini unakuta tayari yameshikiliwa na watu.
Ndo hao watu sasa wafikirie namna ya kufanya ili kuipata kipato, kwa sababu kuna hiyo fursa.
Wewe hayo unayafikiria wewe sasa hivi, unakuta mwingine afikirii hivyo, anafikiria kuweka kitu kingine. Yeah.
Haya,
Lakini ni wazo zuri ambalo pia wewe mwenyewe unaweza ukalifanyia kazi.
sawa.
Nitakuunga mkono. Mabwawa tena.
Basi sawa, mtazamaji watazama The Morning Power Show na tuko katika Morning Bell, na hapa tunapitia taarifa tulizo nazo kwa siku hii hapa ya leo. Tukiachana taarifa hii, taarifa nyingine ni kwamba sasa wakati tunazungumzia hiyo watu kuendelea kufikiria kuziona fursa na kuwekeza, mimi nimetembelea pia kule Miyuji, na hapa nimemtembelea kijana ambaye yeye ni kijana wa Kitanzania kabisa ambaye amefikiria na kuona ni namna gani anaweza kuendelea kuziona fursa mbalimbali.
Ndio.
Sasa yeye alichokifanya, kwa sababu tayari alikuwa na eneo kubwa, na licha ya shughuli zake zingine ambazo anaziendesha pale za kilimo, lakini akaona ni muhimu sana kwa sababu Dodoma tunafahamu mvua pia huwa inakuwaga ya kusumbua sumbua. Kwa hiyo akaona sasa mimi niwe sehemu ya watu ambao wataweza kutengeneza angalau kuendelea kutunza vyanzo vya maji, lakini kusaidia pia mvua.
Yeah.
Ametengeneza kaeneo kake pale ambako kana msitu, na ni kamsitu kakubwa kubwa kidogo, lakini ni msitu wa miti ya asili kabisa. Kwanza anasema ni kuhakikisha anaendelea kuilinda ile miti ya asili kwa sababu tunakoelekea itapotea, hususani maeneo ya mjini.
Itapotea ya mjini kama hivi ya
Itapotea, itabaki miti ya kupanda ndio.
kupanda.
Sasa yeye anatunza hiyo misitu ya asili na ni sehemu nzuri kwa kweli, lakini ukitoka kwa nje unaonekana ni msitu mkubwa, lakini ukiingia ndani kuna vinafasi, yani pako pana uwazi, pana mwanga, pana upepo mzuri, ametengeneza sehemu za kukaa. Lakini mawazo yake makubwa kabisa, nakwambia nataka nijaribu kuangalia kuona namna gani naweza kutengeneza sehemu za watu kupumzika hapa. Watu watoke mjini wakiwa na stress zao za kazi, wamechoka, waje hapa wapumzike. Lakini kwa sababu anafanya kilimo pale, basi kuwe angalau hata na vyakula hapa vinapikwa vya asili fresh kabisa kutoka shambani. Anafuga samaki pia, samaki wapatikane pale, wachomwe, wafanyeje, kila kitu kiwe kizuri. Lakini akaniambia anatamani pia kuongea na watu wa maliasili na nini, ili angalau kuona namna gani wanaweza kupata wanyama wasiokuwa na madhara, wakakaa pale na kufanya Dodoma iwe kieneo fulani hivi cha utalii. Nimemtembelea na nimefanya naye mazungumzo, na wewe ujionee namna ambavyo Jitahidi kuhifadhi msitu huo wa asili na ikiwa ni hapa hapa mjini.
Mimi leo niko hapa Miyuji, Dodoma, ni kilomita kadhaa tu kutoka katikati ya mji, na kilichonileta hapa ni kuja kutembelea msitu wa asili ambao unamilikiwa na kijana Mtanzania, na yeye ndio ambaye amefikiria na kuamua kutengeneza msitu katika eneo hili, na faida mojawapo kubwa ni katika kuhakikisha kwamba hewa safi inapatikana, lakini vile vile kuendelea kutunza vyanzo vya maji kutokana na shughuli zake. Kama ambavyo unatazama, hii ni miti ya asili kabisa, lakini imehifadhiwa katika eneo ambayo kwa muonekano inaonekana vizuri, na ukija hapa unachokipata ni unavuta tu hewa safi, baridi, kimvuli cha kutosha na sauti za ndege pia ndio ambao utakuwa una gonga gonga kwenye masikio yako. Nizungumze na Bwana Ray Peter Mark, na yeye ndio mmiliki hasa wa huu msitu. Mambo vipi?
Safi tu za kwako.
Poa. Nataka kujua imeanzaje anzaje hapa.
Na okay. Kwanza msitu huu una miaka zaidi ya 30 naweza nikasema. Ni msitu ambao naweza nikasema umehifadhiwa si kwa bahati mbaya, la hasha, umehifadhiwa kwa makusudi kabisa. Umehifadhiwa kwa makusudi kabisa kwa sababu gani? Toka ninakuwa nimeona mzee wangu akiwa na uchungu na miti, yaani akisikia unakata mti mtagombana. Kwa hiyo ile ilitengeneza tabia binafsi ndani yangu na kujikuta ninapenda sana miti. Ndio maana katika eneo hili tokea mnaingia ndio eneo pekee lenye uhifadhi wa miti mingi, na asilimia kubwa ya miti iliyoko hapa ni miti ya asili. Miti hii ni asili na ni miti ya aina tofauti tofauti. Lengo lake hasa kwanza ni kuhakikisha jamii inayozunguka katika eneo hili inapata hewa safi, hewa safi na salama. Lakini katika eneo hili pia tunafanya shughuli za kilimo. Lengo ni kuwaonyesha wakulima mbalimbali kwamba una uwezo wa kuhifadhi misitu ikakusaidia kupunguza changamoto ya magonjwa pamoja na wadudu. Kwa nini? Kwa sababu magonjwa mengi pia hutokana na upepo unapovuma, unatoka wapi unaelekea wapi. Lakini sasa misitu hii pia inatumika kama wind breaker. Inazuia upepo usiende kuleta madhara kwenye mimea. Lakini kutokana na mifumo ya kilimo tunachokifanya hapa, tumeweza kufunga ma shade net house. Upepo unapovuma kwa kasi hususani kipindi cha kiangazi, inasaidia pia kuzuia majengo yetu hayo yasiweze kuezuliwa. Lakini pia wazo ni kwamba hapa baadaye iwe ni garden ya asili ambayo watu watakuja kupumzika huku na kuondoa stress, tunaita free stress zone, kwamba watu wafike huku lakini wapate vitu ambavyo ni fresh. Mfano tumeweza kuona katika eneo hili tunafanya ufugaji pia wa samaki aina ya kambale pamoja na sato, lakini tunafanya kilimo cha mboga mboga. Kwa hiyo ni rahisi kuwepo na jiko huku na mtu anayekuja kupumzika huku akapata vitu fresh, akihitaji samaki wa kuchoma, akihitaji mboga mboga za majani, akihitaji saladi, basi anatengenezewa hapa. Na kama tulivyoweza kuona kuna upande wa pili kuna mahindi, haya ni mahindi lishe yale ya njano, lakini tuna karanga na njugu. Inamaanisha mtu atapata chakula cha asili kinachopatikana huku. Mahindi hayo ni mahususi kwa ajili ya kuja kusaga kama unga na kupika ugali utakaokuwa unatokana na oda zinazotolewa na watu watakaokuwa wanatembelea eneo hili. Kwa hiyo eneo hili la msitu huu lina faida mbalimbali, na kama tunavyoweza kusikia kuna sauti za ndege mbalimbali, lakini kuna ndege wa aina tofauti tofauti. Kwa hiyo ni eneo ambalo fulani hivi lina mvuto wa kipekee, na hata ikiwezekana tukikubaliwa na maliasili na utalii, tutumie eneo hili kwa ajili ya zoo, tuweke wanyama wadogo wadogo wasio na madhara na wanadamu. Kwa hiyo itakuwa ni jambo pia pekee kwamba Dodoma tuna sehemu ambayo wananchi, vijana, watoto wanapata sehemu ya kwenda kurefresh mind huku wakiona kilimo pamoja na ufugaji wa wanyama wa aina tofauti tofauti. Kwa hiyo tunza msitu ili msitu hutunze, lakini tunza msitu ili uweze kuleta faida ya afya bora kwa wakazi wanaozunguka katika eneo la msitu utakaotunza.
Sasa ameeleza faida lakini na mipango yake ambayo Ni anaipanga kufanya mbeleni kutokana na msitu huu. Mtazamaji anaweza akajiuliza maswali, imewezekanaje? Hii ni miti ya asili kabisa, lakini iko mahala pamoja. Ulikuta iko hivi ukaendelea kutunza ama ni nini ambacho ulifanya?
Hapana, eneo hili kwa ujumla lilikuwa na miti mingi sana. Ni kama tokea tunavyoingia tumeona ni miti mingi sana, lakini tukaanza kusafisha miti sehemu tofauti tofauti na kutenga eneo la uzalishaji. Sasa eneo hili ambalo ndio linapokea upepo kutoka upande wa mashariki kwenda magharibi, tukasema kwa kuwa shughuli zetu za kilimo tutazifanyia upande huu wa huku magharibi, then tukasema kwamba basi huku mashariki ni kuhifadhi msitu wa kutosha utakaotumika kwa ajili ya kuzuia upepo utakaoweza kuleta madhara katika maeneo yetu ya uzalishaji wa mboga mboga.
Hii hali ninayoiona ndio ambavyo inavyokuwa hata wakati wa kiangazi ama ni masika tu?
Hapana, hii ni msimu wote mpaka kiangazi, kwa sababu wakati wa kiangazi kuna mashine za umwagiliaji maji tunazifunga huku, kwa hiyo inasababisha hili eneo linakuwa ni la kijani mwaka mzima. Ndiyo, ndiyo.
Hapa ni mjini, inawezekanaje kuwa na msitu wenye miti ya asili kabisa?
Inawezekana kutokana na namna ya kila mtu alivyo na maono na mtazamo wake kuhusiana na utunzaji wa mazingira. Utunzaji wa misitu unatokana na uelewa wa utunzaji wa mazingira kwa faida ya jamii. Kwa hiyo hata serikali ina uwezo wa kuamua ikawa na maeneo ya miti ya asili iliyopo mjini na vijijini ili kuweza kuwa na ule kupata ile hewa ya asili tofauti na hizi artificial miti ambayo inapandwa sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo serikali inaweza ikaamua kwamba kwenye kila kata ikawa na maeneo ya miti ya asili. Kwanza tunaitunza miti yetu ya asili kwa sababu naamini vizazi vijavyo huko mbele visipokuwa makini vinaweza vikaja vikakuta hakuna historia ya miti inayopatikana Dodoma. Sasa ni jambo la faraja sana kama serikali itaungana na sisi kuweza kuhakikisha msitu huu tunautunza na kuwa ni msitu wa kihistoria kwa vizazi na vizazi, na hata ikiwezekana basi hawa wataalamu wetu wa maliasili waweze kuja kutupa majina halisi ya miti hii, na kwa kutumia sayansi, kwa kuwa sayansi imekuwa, basi tukawa tunajua mpaka kufikia hapa miti hii imechukua miaka mingapi ili kuweza kuitunza na kupata hewa safi kama hii ambayo kwanza inasaidia pia kukabiliana na changamoto ya kasi ya ukuaji wa mabadiliko ya tabia nchi ambayo madhara yake ni makubwa. Dunia sasa hivi inazungumzia hili swala.
Asante sana na kila la heri.
Asante sana na karibu pia.
Ama hakika kukutana na msitu tena wenye miti ya asili na katikati ya mji hususan hapa Dodoma ni nadra sana, lakini hayo yanawezekana hapa Dodoma, eneo la Miyuji. Msitu ni mkubwa, lakini vile vile kuna hewa safi sana, sauti za ndege na kuna sehemu za kupumzika kama hapa. Unapunguza stress, unafikiria vitu vingi na vyenye tija zaidi unapokuwa umekaa eneo lenye utulivu kama hapa. Hakika tunaendelea kukumbushana kutunza miti, lakini vile vile kuendelea kutunza miti ya asili kabisa ili iendelee kuwa na faida kubwa kwa maisha yetu ya sasa na vizazi vya baadaye. Kutoka hapa Miyuji jijini Dodoma, mimi ni Mariam Matundu.